Ujumbe wetu wa leo, mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wetu wa leo, mifupa mikavu. Kanisa, piga kelele, mifupa mikavu. Haleluya! Sijasikia watu akipiga kelele, mifupa mikavu. Piga kelele pale ulipo. Biblia inasema katika Ezekieli mlango ule wa 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma mpaka mstari wa 14, halafu baadaye nitarudi kuyatolea ufafanuzi maneno hayo. Hebu tusome Biblia yetu katika Ezekieli mlango ule wa 37 mstari wa kwanza mpaka mstari ule Ezekieli. Sasa angalia Biblia yako, Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 14. Biblia inatuambia hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Huyo ni Ezekia nabii, Ezekieli nabii wa Bwana, Ezekieli mtu mtakatifu, mtu mtawa. Huyo anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Alikuwa anaota ndoto, alikuwa anaona maono, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniweka chini katikati ya bonde. Unajua wapendwa, Mungu kuna wakati anapatikana mahali pa watu wametulia, bondeni. Bondeni kuna utulivu, bondeni kuna maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Bondeni hakuna ghasia, hata upepo haupiti kwa sababu ni bondeni. Akamtuliza bondeni. Biblia inasema palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, mifupa sio kidogo, mifupa mingi. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Ni mifupa lakini ni mikavu sana. Kwa nini anaonyesha mifupa mikavu? Sio tu mikavu, yani mikavu sana, haina tumaini hata kidogo. Ezekiel anaonyesha mifupa mikavu ya watu waliokufa zamani miaka mingi, wamekauka, hakuna hata chembe ya uhai ndani yake. Ezekiel anaona maono hayo, amelala usiku, amechukuliwa na Mungu, anaonyeshwa mifupa mikavu. Bwana akamwambia, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mungu mwenyewe ana wasiwasi, Mungu mwenyewe ana mashaka kwamba huyu mtu naongea naye hivi anayo imani kwamba hii mifupa inaweza kuishi. Anamuuliza Ezekieli, Ezekieli, je, mifupa hii unafikiri inaweza kuishi? Ni swali gumu sana hata kwangu, hata kwako. Fupa kavu kabisa, ni mafuvu tu, yamekauka miaka mingi. Swali gumu linaulizwa na Mungu, anamuuliza Ezekieli. Kwa nini anamuuliza Ezekieli? Inaonekana kwamba ndani ya hiyo mifupa kulikuwa kumekauka sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Ilikuwa imekauka sana, kwa hiyo kukawa hakuonekani uzima. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Ezekieli naye alikata tamaa na alivunjika moyo. Ezekieli akasema, kwa hali ilivyo mimi sioni uhai. Bwana Mungu wajua mwenyewe. Mimi sitegemei wala sidhani kwamba kuna uhai ndani ya mifupa hii. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haukuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabiria upepo mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande nne, e pumzi, ukawapulizia hawa waliouawa. Kumbe wameuawa, kumbe wameuawa, kumbe wameuawa, kumbe wameuawa, wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Haleluya, jeshi kubwa mno. Haleluya. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mfupa yetu imekufa, matumaini yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri, waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuyapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, watu wa Mungu. Mimi nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, watu wangu, watu wake Mungu. Haleluya!
Amina.
Nami nitatia roho yangu, haleluya, ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kwa mimi ndimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana Mungu.
Amina.
Makofi kwa Bwana Mungu. Neno la Mungu ni tamu sana.
Amina.
Ezekieli alipewa maono haya siku nyingi sana, miaka mingi sana iliyotangulia. Ezekieli alipewa maono hayo, na ukiangalia sana, ukisoma vitabu vilivyotangulia pale mwanzoni, Ezekieli Mungu anaongea naye kwa habari ya wana wa Israeli, siku zao za mwisho, miaka yao ya mwisho, mbeleni wanakoendelea, mwisho, karibu na mwisho wa dunia, karibu na mwisho wa mambo yote. Anamwambia Ezekieli, hao watu unaowaona wamekauka, unaowaona Ezekieli hawana kitu, unaowaona Ezekieli wamekata tamaa, unaowaona Ezekieli wanadhani kana kwamba mimi Mungu sipo. Siku za mwisho Ezekieli, Mungu anaongea na Ezekieli kwa habari ya Waisraeli. Hapa Mungu, nataka nikwambie, hakuongea na Ezekieli kwa habari ya Waisraeli Wayahudi peke yao. Wote waliomwamini Yesu Kristo ni uzao wa Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wayahudi ni uzao wa Ibrahimu Na mimi na wewe kwa imani ni wazao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo kanisa anapozungumza habari za siku za mwisho kwa Waisraeli, neno Israeli ina maana mbarikiwa. Sasa yeyote anayesikiliza mahubiri haya leo anaitwa heri, anaitwa mbarikiwa. Kiswahili ungesema kizamani anaitwa Mwisraeli, mbarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa ningesema wewe pia ni Mwisraeli. Neno Israeli manake mbarikiwa, aliyebarikiwa, ni jina ambalo Yakobo alipewa alipokutana na Mungu na kushindana naye, ndipo akamwambia hutaitwa Yakobo tena bali Israeli, manake mbarikiwa. Sisi na sisi tunaitwa wabarikiwa kwa vipi? Kwa jinsi ambavyo tunaitwa wa Yesu Kristo. Tunavyoitwa wa Kristo, manake sisi nasi ni wabarikiwa. Piga kelele, mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Sijasikia vizuri. Piga kelele wewe unanisikiliza. Sema mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi nibarikiwa kwa jina la Yesu.
Mashetani ya Tanzania hayajasikia. Sema mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi nibarikiwa kwa jina la Yesu.
Malkia wa mbingu hajasikia. Piga kelele. Sema mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi nibarikiwa kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, rafiki zangu, Mungu anaongea na Ezekieli kwa habari za siku za mwisho. Anamwambia Ezekieli, siku za mwisho. Oh, unaona hii mifupa unaiona? Sikutabiria habari za mifupa, hapana. Mimi ninachokuonyesha hawa na kuonyesha ni wanadamu. Tumeona mstari wa 11 na 14. Anasema hawa nao kuonyesha ni wanadamu. Hawa ni binadamu. Ndugu zangu, hakuna binadamu aliyekufa akaweza kufufuka tena. Manake hapa Mungu hakuwa anaongea na watu waliokufa, hapana, anaongea na sisi tulio hai. Lakini kuna mambo yamekufa katika jamii zetu, kuna mambo yamekufa katika maisha yetu, kuna mambo yamekufa katika watoto wetu, kuna mambo yamekufa katika taifa letu, kuna mambo yamekufa kiroho, kuna mambo yamekufa kiuchumi, kuna mambo yamekufa katika kanisa. Hiki ndicho anachokiongea hapa. Ezekieli hakuwa anaona mifupa kweli, alikuwa anaona mifupa kwenye macho ya rohoni, lakini Biblia inasema kwamba hawa ni watu, hawa ni wanadamu. Oh, nataka nikwambie rafiki yangu, Jumapili ya leo, Yesu alifufuka. Alifufuka kwa ajili ya nini? Alifufuka kwa ajili ya wanadamu walio hai. Ngoja nikwambie, alifufuka kwa ajili ya watu ambao walikuwa tayari kumsikiliza, walikuwa tayari kumsikiliza. Hata wale waliokuwa kule shimoni chini aliowaendea, Biblia inasema kwamba alienda kuwahubiri, mbona wote hawakutoka? Ni wale ambao walimpenda pale zamani, kama vile unavyompenda Yesu wewe mahali pale ulipo. Unapenda kumsikiliza Yesu, unapenda kusikiliza mahubiri, unapenda kusikiliza neno. Nataka nikwambie, yako mambo amekufa upande wako, yako mambo amekufa upande wangu, yako mambo amekufa upande wetu. Biblia inaniambia ya kwamba Ezekiel aliona mifupa mikavu. Ile mifupa mikavu, Yesu alimuuliza, je, wazani mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli mwenyewe akatatanishwa, akasema sijui Bwana, wajua mwenyewe. Nataka nikwambie neno hili ya kwamba Mungu akamwambia, tabiri sasa Ezekiel, tabiri leo. Oh Yesu, Yesu wangu, tabiri leo Ezekiel, tabiri uiambie mifupa hii, tabiri leo uiambie mifupa hii, uiambie enye mifupa mnaweza kuishi leo, enyi mifupa mnaweza kutembea leo. Unajua ni ngumu sana, ni ngumu sana kuiambia mifupa haina roho ndani mwake, kuiambia mifupa haina mishipa ndani yake, kuiambia mifupa ambayo haikusikii, haikuelewi, wala hauzungumzi na mifupa ikakuelewa. Oh, lakini Hezekia aliongea na mifupa ilimuelewa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni ngumu sana kuongea na mifupa ambayo haisikii, ambayo haielewi chochote, ambayo haina nyama wala haina uzima ndani mwake, wala haina pumzi ndani mwake. Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Oh, nataka nikwambie, naongea na wewe ndugu yangu ambaye Biblia inasema hawa ni Waisraeli waliouawa. Ule mstari wa 9, hawa ni Waisraeli waliouawa. Naongea na wewe, naongea na wewe unayenisikiliza mchana wa leo. Mambo yameharibika kabisa, mambo yamekufa kabisa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako. Hamna tumaini tena, hamna tumaini tena, hali ni mbaya, maisha yameharibika kila kona. Una virusi vya ukimwi, hata ndugu zako wanakunyanyapaa. Ukiangalia ngozi yako ni mifupa tu inaonekana, umebaki mifupa tu, umebaki mifupa tu, umebaki mifupa tu, hakuna anayekuangalia tena, umebaki mifupa tu. Naongea na wewe unanisikiliza, umebaki mifupa tu, karobosh. Huna mtu ambaye anaweza kukuangalia tena. Wanasema ye uzinzi wako na uasherati wako, umebaki mifupa tu. Hii ndiyo mifupa mikavu alionyeshwa Ezekiel. Nimekwambia mifupa huwezi kuongea nayo. Mungu anaongea na wewe kama mfupa leo, ambaye magonjwa yamekaa kwenye mwili wako kama hakuna anayekupenda tena, hakuna anayekusikiliza tena, hakuna anayekutamani tena. Naongea na wewe unanisikiliza, unasema labda ningekunywa sumu nife. Usinywe sumu ufe, usinywe sumu ukafa. Bado liko tumaini, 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 bado liko tumaini mchana wa leo. Oh, pengine una kansa ya ziwa. Oh, walikata la kwanza, daktari akasema uwezekani kuishi tena, wakakata ziwa la kwanza. Oh, wanakwambia tunaenda kukata na lingine. Oh, hiyo ni mifupa mikavu. Come on. Madaktari wameshindwa, wanasema kilichobaki ni kukata tu kansa ya ziwa, kansa ya koo. Umezi kitu na umesikia watu wanakufa kwa sababu ya kansa ya koo. Karobosh. Umekata tamaa, unasema na mimi naenda kufa sasa. Unasema na mimi naenda kufa sasa. Mungu wangu anaweza tena. Yesu anaweza tena. Hezekieli akaulizwa, je, Hezekieli, mifupa hii yaweza kuishi? Hata wewe unajiuliza, umekuwa Ezekieli. Je, wewe mwanamke, wewe mwanaume mwenye kansa ya mguu, una kansa ya mguu kwenye mwili wako, kwenye kizazi chako una kansa. Naongea na wewe na kuona katika roho. Oh, upande wako wa tumbo, mkono wako wa kushoto kuna uvimbe, unatoa harufu chafu. Madaktari wamesema una kansa ya kizazi, kilichobakia ni kutoa. Hiyo ni mifupa mikavu, hiyo ni mifupa mikavu.
Daktari duniani tunasema ndiyo mwenye kauli ya mwisho. Daktari ndiyo mwenye kauli ya mwisho. Amekwambia una kansa, unatakiwa ufanye operation, kajiandaa na 600,000, kuja tufanye operation. Karobos. Leo Yesu amefufuka. Leo Yesu amefufuka. Leo Yesu amefufuka. Leo Yesu amefufuka. Leo Yesu amefufuka wa Tanzania. Leo Yesu amefufuka wa Tanzania. Nasema bado liko tumaini kwa jina la Bwana. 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 Mimi nina kisukari. Daktari amesema usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile mafuta, usiweke chumvi kwenye chakula. Ladha ya chakula ni kitu gani? Ladha ya chakula ni chumvi. Usiweke mafuta kwenye chakula. Kwa nini? Nina matatizo kwenye mwili. Utamu wa chakula ni chumvi. Utamu wa chakula ni mafuta. Hata chai yenyewe usiweke sukari. Hata soda ya sukari usinywe. Sasa mimi ni binadamu au mnyama? Mimi sasa ni binadamu, bora nife. Hiyo ni mifupa mikavu. Usikate tamaa, bado tumesalia watu wenye neno la kukutia moyo leo kwa jina la Bwana. Bado liko tumaini, ninamjua naye mwamini, nimekutana naye leo kwa jina la Yesu. Alimtembelea Ezekiel, akamwambia Ezekiel, mifupa hii inaweza kuishi. Anakutembelea Jumapili ya Pasaka leo, anakuuliza, je, kisukari hiki chaweza kutoka? Chaweza kutoka? Anaongea na wewe, je, kisukari hiki chaweza kutoka? Je, virusi vya ukimwi hivi vyaweza kutoka? Je, nauliza, haya magonjwa haya, sickle cell anemia, high blood pressure, low blood pressure, yaweza kutoka? Ezekiel akasema sijui Bwana. Na wewe unasema sijui. Naongea na wewe ambaye daktari amesema nenda nyumbani. Hajakwambia tu, amewaambia ndugu zako nenda nyumbani akafe. Maana tumejitahidi vipimo vyote imeshindikana, na kuuma bado unaumwa, na magonjwa bado yanaendelea kwako. Naongea na wewe ni mfupa mkavu, come on. Naongea na wewe ni mfupa mkavu. Biblia inasema mfupa mkavu sana. Yako matatizo yanakuwa ni mabaya, mazito sana. Hey! Naongea na wewe mfupa mkavu, ndoa kavu sana, unajuta. Nasema nilioa wapi jana mke kama hii? Halinielewi. Niliolewa wapi na janaume kama hii? Halinielewi. Umekonda kwa mawazo. Nikiwa kijana mdogo nilimwona kaka mmoja hivi, alikuwa dereva, ana mke wake. Yule mke wake maskini alikonda, alikuwa na vidonda vya tumbo. Mume akitoka kazini tu anapitia kwa mke wa mdogo, bibi mdogo, ana relax pale, afu anarudi nyumbani saa 5, saa 6, akimkuta mkewe anauma vidonda, amekonda, ni maneno, ni matusi. Yule mwanamke alikufa, hakukutana na Yesu. Wewe leo unalisikia neno hili, Yesu yu hai kwa jina la Bwana. Yesu yu hai kwa jina la Bwana.
Watanzania wenzangu, nataka niwaambie maneno matamu haya ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako, ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu. Kilichomfanya Yesu ni mateso yako na mateso yangu. Kilichomfanya Yesu adhihakiwe kiasi kile, ateswe kiasi kile, ni dhambi zangu na dhambi zako, ni magonjwa yangu na magonjwa yako, ni hii shida tuliyo nayo, ni hii mifupa ambayo tunayo katika maisha. Maisha ni magumu. Come on. Kila tukiangalia kaskazini, mashariki, magharibi, hali ni mbaya wapendwa, hali ni mbaya Tanzania. Pesa hamna tena, banda lako limevunjwa na wenye hela karobochi, mkopo benki bado unadaiwa, mkopo wa vikoba bado unadaiwa. Unatamani ukimbie mkoa, usikimbie, bado liko tumaini. Huo ni mfupa, unaweza kuishi leo, unaweza kuishi leo. Huo ni mfupa, unaweza kuishi leo, unaweza kuinuka leo tena. Kichwa kinauma, presha imepanda. Oh. Huna la kukusaidia tena. Bado liko tumaini Jumapili ya leo, bado liko tumaini Jumapili ya leo. Oh. Bado liko tumaini. Mshike mkono jirani yako, mwambie bado liko tumaini mchana wa leo. Mwangalie mwingine, mwambie bado liko tumaini mchana wa leo. Unatamani kufa, ukifikiria huko na huko, unatamani ukajinyonge. Leo nakupa faraja hii, bado liko tumaini leo. Hujawa mifupa mikavu kama aliyoiona Hezekia, kwa jina la Yesu. Nasema bado liko tumaini, Mtanzania mwenzangu, kwa jina la Yesu. Nasema bado liko tumaini, rafiki zangu, kwa jina la Yesu. Unaamini maneno haya leo? Unaamini kwamba unaweza kutoka leo katika shida uliyo nayo? Unaamini kwamba Yesu anaweza, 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 anaweza leo? Anaweza bila shaka. Anatosha bila shaka. Anaweza bila shaka. Anaweza bila shaka. Anatosha bila shaka. Aliwaambia wanafunzi wake, mfupa huu. Sikiliza, mfupa aliwaambia wanafunzi wake. Akawaambia, yampasa mwana wa Mungu kufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Na utoa uhai wangu tena na utwaa. Ule ulikuwa mfupa ule. Akina Petro hawakuwahi kuona Ibrahim amefanya hayo, amekufa amefufuka. Akina Yakobo hawakuwahi kuona hayo, Joshua amekufa akafufuka, hawakuwahi kuona. Ulikuwa mfupa. Hawakuwahi kuona mtume yeyote anayeitwa mtume leo duniani ambaye alikufa akafufuka, au nabii aliyeitwa nabii duniani. Mtume Paulo alifanya kazi kuliko mitume wote duniani, lakini alipokufa alikufa, alipotea, hakuonekana tena. Leo anasema mimi nautoa tena nautoa. Huu ulikuwa ni mfupa, Wayahudi hawakumuelewa, na ndio maana aliposema atafufuka siku ya tatu, nataka nikwambie, Petro na wenzake hawakuamini, waliendelea kujifungia kule ghorofani wakiogopa Wayahudi kwamba wasije wakawafuata. Hawakuamini, ulikuwa mfupa. Alifufuka kama alivyosema. Alifufuka kama alivyosema. Nasema alifufuka kama alivyosema. Haleluya, haleluya. Ulikuwa mfupa, haukuwa mfupa? Ulikuwa mfupa, haukuwa mfupa?
Liangalie tatizo lako lililonalo. Ni gumu kama hili la Yesu la kufa siku tatu, wamekuzika kaburini, alafu akafufuka. Oh, yeah. Kanisa la Mungu la dunia, nataka nikwambie Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bado anaweza na anataka kujidhihirisha kwa kila mmoja anayemwamini, kwa kila mmoja anayemkubali, kwa kila mmoja anayemtafuta, kwa kila mmoja anayempenda, kwa kila mmoja anayemtafuta, kwa kila mmoja anayemfuata. Kama unamfuata Yesu, kama unamsikiliza Yesu, kama unamtaka Yesu, ataonyesha nguvu zake kwako mchana wa leo. Ataonyesha nguvu zake kwako mchana wa leo. Ataonyesha nguvu zake kwako mchana wa leo. Wangapi tunaamini hivyo kwa jina la Yesu? Wangapi tunaamini hivyo kwa jina la Yesu? Wangapi tunaamini hivyo kwa jina la Yesu? Wangapi tunakubali hayo kwa jina la Yesu? Oh, Biblia inaniambia ya kwamba akiwa msalabani akasema, Eloi, Eloi lama sabachthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo 27:51. Neno la Mungu linaniambia kwamba tetemeko lilitokea, miili ya watu waliokufa zamani katika utakatifu. Oh, makaburi yalipasuka, lilitokea tetemeko, makaburi yalipasuka, alafu miili ikatoka mle kaburini. Ilipotoka miili kutoka mle kaburini, wakashangilia wakasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, tetemeko lilitokea. Hezekia anasema hivi, alipoiambia ile mifupa mikavu, aliposema upepo uje, tetemeko lilitokea kwanza. Baada ya tetemeko kutokea kwanza, upepo ukaja ukaingia ndani ya ile mifupa ambayo ilijazwa nyama, ilijazwa na mishipa. Oh, upepo ukaja ukapuliza. Ulipopuliza upepo kutoka pande nne, kutoka pande nne. Na tunazungumza hivi, kuna nguvu siku hizi za mwisho kutoka pande nne za Mungu. Anapozungumza pande nne, anazungumza uwezo wa kimungu ulio pande nne za kimungu. Unataka kushuka duniani, unataka kuleta uamsho duniani, unataka kuleta nguvu. Upepo ulioleta kole kwa Waisraeli, upepo unataka kuja sasa, unataka kuja sasa kuleta uamsho kwa wale wanaompenda Yesu. Upepo, Mungu mwenyewe anakuja kuleta uamsho kwa wote wanaomkimbilia, wale wagonjwa wenye matatizo mazito, watakaompelekea Yesu shida zao, watakaompelekea Yesu matatizo yao. Kuna upepo, wataponywa magonjwa yao, wataleta shuhuda zao mbele za watu na watu watamtukuza Bwana. Huyo ndio upepo, huyo ndio upepo. Hezekia anasema alipouita ule upepo kulitokea tetemeko. Hii ndio tetemeko liko mchana wa leo, litatokea tetemeko leo, litafungua wote walionewa na nguvu za giza, wote ambao biashara zao zimekufa. Kuna upepo leo utatetemesha, utatetemesha misingi ya dunia, utatetemesha misingi ya dunia. Oh, kuna upepo mchana wa leo. Wangapi wanautaka upepo huo? Wangapi wanataka nguvu hizo? Wanataka upepo, upako huo. Wengine hawasimami kumshangilia Yesu. Nasema hivi, wangapi wanataka upako huo? Wanataka upepo huo ushuke juu yako. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mstari wa 10, akatabiri kama alivyomwamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Sema wenyewe, jeshi gani? Sema wenyewe, jeshi gani? Sema wenyewe, jeshi gani? Ongeza tena, jeshi gani?
Ongeza mara ya mwisho, jeshi gani? Nasema hivi, shetani pole na kazi zako. Umeifunga dunia ukifikiri wote watakufuata wewe. Shetani tunakupa pole, kila kona watu wanakushangilia wewe. Waimba disco, maana wana bongo flava wanakushangilia wewe. Watu na uchawi na ushirikina na uganga, dini mbalimbali zinakutumikia wewe shetani. Nataka nikwambie, wamekuwa wakavu kama mifupa. Sikiliza unabii wa leo shetani, nikwambie, Bwana wa majeshi asema hawa wanadamu ambao unawatesa, umeua roho zao, umeua nafsi zao. Shetani nisikie, mapepo nisikie, natoa unabii mchana wa leo ya kwamba umeikamata dunia, umefikiri watu hawa ni mali yako. Yesu ndo mali yake, hawa ni mali ya Yesu, hawa ni mali ya Mungu, hawa ni mali ya Yesu, hawa ni mali ya Mungu. Shetani sikia nikwambie, unafikiri kwamba utawapeleka watu hawa jehanamu ya moto. Biblia inasema ya kwamba ndipo Hezekia akaona jeshi kubwa. Nataka niwaambie dunia, niwaambie kuna watu wanakwenda kuokoka ambao hamjawahi kuwaona, ambao walikufa kiroho zamani, ambao waliokoka zamani, walikuwa wanatumikishwa na shetani. Wengine walikuwa ni wachungaji wanatumikishwa na shetani, wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu lakini wanatumikishwa na shetani. Yesu anakwenda kuwarudisha kama alivyomrudisha Samsoni. Samsoni alirudishwa kwa Yesu. Wako watumishi wa Mungu uliwakandamiza shetani, wanarudishwa zizini, wanarudishwa zizini. Isaya anaambiwa, Isaya 49, Biblia inasema kwamba hata nyumba ya mtu mwenye nguvu, oh, atakuja mwenye nguvu zaidi. Yesu anakwenda kuteka mateka uliyoyateka shetani, anakwenda kuwarudisha wote uliowaiba shetani. Shetani, hujaumba mtu, hujaumba mtu shetani, hujaumba mtu ibilisi. Hizi roho za watu lazima uziachie, lazima uziachie. Wanawake na wanaume lazima waachie, lazima waachie. Wagonjwa waliolala hospitalini lazima waachie, lazima waachie. Wenye pumu lazima waachie, wenye sickle cell anemia lazima waachie, wenye kisukari lazima waachie kwa jina la Yesu. Waliopata ajali lazima waachie. Shetani sikia, ngoja nikwambie mchana wa leo, Yesu alikushinda Golgotha, Yesu alikushinda kaburini. Nataka nikwambie watafufuka kwa jina la Yesu. Hezekia anasema nikaona jeshi kubwa, nikaona jeshi kubwa la watu, nikaona jeshi kubwa. Oh, Tanzania kaa tayari, jeshi kubwa linaokoka, jeshi kubwa linakuja kwa Yesu. Oh, kanisa la Tanzania sikia, watu wengi wanakwenda kuokoka, haijawahi kutokea. Nasema haijawahi kutokea. Mamilioni ya watu, mamilioni ya watu, mamilioni ya watu, mamilioni ya watu. Ungepiga kigeregere kama umenielewa. Ungepiga kigeregere kama umenielewa. Ungepiga kigeregere kama umenielewa. Come on. Nasema hivi, bibi yako yule kule kijijini anaenda kuokoka kwa jina la Yesu. Bibi yako kule Kigoma anakwenda kuokoka kwa jina la Yesu. Baba yako kule Dodoma anakwenda kuokoka kwa jina la Yesu. Shangazi lako anakwenda kuokoka kwa jina la Yesu. Oh, Watanzania, Watanzania, Yesu anakuja kushuka Tanzania. Nimeshangaa, sema ni kitu gani? Wale walioenda Israeli, nataka nikwambie, walioenda Israeli pale Yesu alipobatizwa katika mto Jordani, kama tunakumbuka Mathayo 3, pale Yesu alipobatizwa, mimi nimeona kitu cha ajabu sana. Usiniulize Kapagi umeenda Israeli, hilo halitakusaidia, lakini nataka nikwambie kama umewahi kwenda Israeli, pale mto Jordani alipokuwa amebatizwa Yesu, Yohana wakati anabatiza akisema tubuni enyi kizazi cha nyoka. Nataka nikwambie wapendwa, oh, ukifika tu kuna mabango yameandikwa, yale mabango yameandikwa ya kila kabila, yaani kuna Kizungu, kuna Kikorea, kuna Kifaransa, kuna kabila nyingi ziko pale zimeandikwa kwamba ukienda pale usome kwa kabila lako kwamba Yesu alibatizwa hapa, na ni maandiko yametabiri, yameandikwa kwamba Yesu alibatizwa. Sasa nilichoshangaa cha ajabu, nimeshangaa kuona Watanzania, nisikilizeni, bango la kwanza linaloonyesha kwamba Yesu alibatizwa hapa kwenye mto Jordani ni bango la Kiswahili.
Kiswahili duniani kinazungumzwa vizuri wapi? Tanzania. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania, Tanzania nchi nzuri ambayo ina madini 101, nchi yenye madini 101 yote duniani yako Tanzania, nchi ambayo ina maziwa makuu mazuri Tanzania, nchi ambayo ina wanyama wengi oh, Tanzania, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo imesaidia nchi nyingi kupata uhuru katika nchi zao Tanzania. Nataka nikwambie Watanzania wenzangu, sikiliza nikwambie Mtanzania, wewe nini kule Israeli, taifa la wenzetu wa Israeli, kimeandikwa Kiswahili ndio cha kwanza. Yesu akabatizwa hapa, imeandikwa Kiswahili, nimekisoma mwenyewe Kiswahili. Nini maana yake? Maana yake kutoka Tanzania, kutoka Tanzania, kutoka Tanzania, wokovu utatokea, wokovu utatokea, wokovu utatokea. Mifupa, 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 mifupa itaishi, itaishi, itaishi duniani kupitia Tanzania, kupitia Tanzania. Watanzania twendeni kifua mbele, Watanzania twendeni kifua mbele. Piga injili, piga injili, shetani ameshindwa. Piga injili wa Tanzania, hubiri neno, mapepo yameshindwa, majini yameshindwa, nguvu za giza zimeshindwa. Baada ya kuwakamata Wayahudi hawamwamini Yesu, tumebaki wa Tanzania tunamwamini Yesu, tutamhubiri Yesu, tutaleta uamsho, tutazunguka duniani, tutapiga kelele, tutapiga kelele, tutapiga kelele. Nakwambia hivi, nasema hivi, Watanzania twende kifua mbele. Uamsho unatokea Tanzania, uamsho unatokea Tanzania, uamsho unatokea wapi Watanzania? Unatokea wapi Watanzania? Ndiyo maana kisiwa cha amani duniani ni wapi? Kisiwa cha amani duniani ni wapi Tanzania? Watu wanaozungumza lugha moja wanaelewana, huwezi kuwaingilia kirahisi. Ni wapi hapo? Ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Naanza kuiona mifupa mikavu inaanza kuinuka, naanza kuiona mifupa mikavu inaanza kuinuka, naanza kuiona mifupa mikavu inaanza kuinuka. Roho za watu zinaanza kuokoka kule India, roho zitaokoka kule Marekani, roho zitaokoka. Kwa nini? Injili kutoka Tanzania, injili kutoka Tanzania. Kwa nini? Ni nchi ambayo imebaki na neno la uzima, imebaki na Yesu, imebaki na Yesu. Yesu, Yesu, Yesu yupo Tanzania, anatembea Tanzania. Oh, Yesu anatembea Tanzania. Jipe moyo wa Tanzania, songa mbele na injili, usikate tamaa, piga injili, hubiri neno, sema neno la Yesu, itamke injili kisawa sawa, piga kelele, haleluya, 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 haleluya. Yuko Yesu aliyekufa yu hai. Nasema yu hai, nasema yu hai, nasema yu hai, nasema yu hai, nasema yu hai. Hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Anaweza kukuinua leo kwenye kitanda ulicholala, anaweza kukuinua leo kwenye siku selemenia, anaweza kukuponya leo hivyo vidonda ulivyo navyo, anaweza kukuponya leo hiyo utasa ulio nao, anaweza kukuponya leo hiyo kansa ulio nayo, anaweza kukuponya leo. Inuka kwa jina la Yesu, inuka, inuka, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Mimi ninawashangaa ambao eti mpaka leo Yesu amemwacha ananing'inia kwenye kimsalaba. Alishashuka Bwana, walimtia kaburini, alishatoka kaburini Bwana yu hai milele na milele, yu hai milele na milele, yu hai milele na milele, yu hai katika jina la Yesu. Tuko tayari tumuombe sasa, tuko tayari tumuombe sasa, tuko tayari tumuombe sasa.
Simama juu pale ulipo tuombe. Simama juu pale tuombe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nataka uniponye, nataka unipe afya, nataka uniponye, nataka kelele, nataka kelele. Mwambie Yesu, nimekuja kwako leo na matatizo yangu na shida zangu na magonjwa yangu, nimekuja kwako Bwana. Piga kelele, nataka kelele. Watu piga kelele. Unaumwa nini? Una shida gani? Una magonjwa gani? Una mateso gani? Yesu ana haja nawe. Yesu ana haja nawe. Una mateso gani? Yamekuwa makavu, yamekuwa makavu, yamekuwa makavu kama wale wa Israeli. Biblia inaniambia kwamba mifupa iliishi, na wewe utaishi, na wewe utaishi, na wewe utaishi. Piga kelele leo.
Hakuna kama wewe chini ya
Yes. Vita uwe mzima. Kwisha. Wameenda hao, wameenda hao, wameenda hao, wameenda hao, katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa katika jina la Yesu Kristo, achia dada huyu, hauna nafasi tena. Sing it loud. Yes. Kanisa, sikiliza, sikiliza muziki. Iko wapi mic? Iko wapi? Hebu ongea ulichoongea pepo. Aha. Kanisa tamcheki. Mimi mtumishi wa Bwana aliye juu. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani uliyeko hapa? Wewe nani uliyeko hapa? Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, hata ungetawala miaka 100, leo Yesu amefufuka, anamtoa mtu huyu katika hapo patamu. Sogeza hapo, sogeza hapo. Yes, punguza mic. Ametumia shilingi ngapi kumpaka huyo binti? Mnasikia kinachoongelewa hapo? Maanake huyo anamilikiwa halali kwa kiwango halali. Amen. Hicho kiwango mnachomdai huyu binti, Yesu alimlipia Golgotha. Kwa jina hilo la Yesu. Sasa mnachomdai binti huyo hamtamdai tena. Yesu kwa kupigwa kwake alishamchomoa msalabani. Mwachie sasa kirahisi, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia roho yake, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa sema moja, mbili, tatu.